Yo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Karibu sana ndani ya Chris Media 24. By the way, mkari niko hapa kukusanua na kukupatia info mbalimbali za kiburudani ambazo umekuwa ukitamani kuzipata, kwamba umekuwa umesikia tetesi mbalimbali kuhusiana na wasanii wako bana, lifestyle zao ziko vipi. Mimi nakuja na clear kabisa na kuweka sawa, yani bana, nakuwa unabakia poa. Of course leo ni tarehe 6 bana, na kesho leo ni tarehe 7 na kesho ni tarehe 8, ni dabi ya Kariakoo. Tuachane kabisa na mambo ya dabi bana, kwa sababu taingilia ugomvi au bana. Mimi nakusanua tu bana, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kufanya balaa lake kama ilivyo kawaida. Of course ameweza kumkalisha msanii kutokea huko Nigeria, anazungumzia Wizkid Dayo ambaye jana ameachia ngoma yake mpya inaitwa Dance. Sasa hiyo ngoma bana imeweza kuonekana kama ina utata fulani hivi, wanawake wamekuwa ni wengi sana kushinda wanaume. So swali pekee ambalo limebaki kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini ambaye ameamua kutumia idea hiyo? By the way, director ametumikia mwenyewe. Tuachane na hiyo story ya Wizkid, tuje kwa Diamond. Ameweza kumfunika Wizkid kwa idadi ya wafuasi kupitia mtandao wake wa Instagram. This time around Diamond inagusa bana followers wake ambao wameshawagusa mpaka sasa hivi kwenye mtandao wake wa Instagram pale ana watu milioni 18.2 huku posti zake zote zikiwa zinagusa zaidi ya 8,000 huko. So bana, yeye Diamond amefollow watu 1,702 tu, lakini mkali Wizkid ana Big Wiz bana, yeye ana milioni 18.1, au sio bana? Hii ni difference ambayo imeweza kuonekana. Sasa inaonekana Bongo bana kama wameanza kumzimikia mtu mzima Diamond, that's why wamempa nafasi kubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata huko nje ya mipaka ya Bongo jina lake limeanza kuwa kubwa kinoma, na ndio maana namba zake zinakuwa nyingi kupitia bana mtandao hapa wa Instagram. Inaitwa Chris Jayala mwenyewe msanii kipo njiani.